Kwanza sina fikra hizo za kusema kwamba nilitarajia kuwa mkuu wa wilaya, bali mimi kama nimeshagombea kuwa mbunge wa Kinondoni na kwa bahati nzuri nilishika nafasi nzuri tu kama kijana, na vile vile nilikuwa kamanda kiongozi katika kundi la Mama Ongea na Mwanao kwa Tanzania nzima, kuhakiki kwamba Mheshimiwa Magu anakuwa president wa nchi hii. Kwa hiyo sikuwa na idea ya kuja kuwa mkuu wa wilaya, nimekuwa na idea ya kuwa nchi yangu kuwa na amani, iendelee kuwa na amani, iendelee kufanya vizuri kama inavyofanya sasa hivi, ulipaji wa kodi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo sikuwa na idea hiyo, lakini vile vile nilifurahi kwa kuwa kitu kilichonifanya niandike kabisa katika mitandao Instagram na nini, ilifika wakati tulikuwa kama kuna vijana wa makundi ya chama chetu tulikuwa tayari tumeshaanza kutiliana, yani hata kusalimiana ni ngumu, kila mmoja unamuhisi labda huyu labda huyu labda huyu, lakini wamekuja watu wapya kabisa. Na niliona hili nalo ni jambo zuri, nimeliona ni jambo zuri. Wamekuja watu wapya, wamekuja watu ambao hatujakata nao kuni, lakini wenyewe wamekwenda kuota moto. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri, jambo zuri, nimelifurahia. Lakini cha muhimu tufanye kazi, tuijenge nchi yetu kama vijana. Kwa hiyo nikasema kwamba UDC sio tatizo na sio mwisho wa maisha. Tufanye kazi, tuijenge Tanzania yetu.